Zitakuwa bayana siri.
Ndugu zangu wajumbe, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammadin
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwanza, jambo la kwanza ni nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa kuniamini mara nyingine na kunikabidhi kijiti hichi cha kwenda kutumikia dini katika ngazi ya jumuiya ya vijana wa Kiislamu, nikiwa kama mwenyekiti wa jumuiya ya vijana wa Kiislamu BAKWATA mkoa, yani JUVIKIBA. Kwa hilo nakushukuruni sana, Allah atakulipeni kila la kheri. Lakini jambo la pili ni kuombeni, kabla hatujawaita wageni wetu, wazee wetu hawa, viongozi wetu ambao wametumwa na shekhe wetu wa mkoa kwa ajili ya kuja kumwakilisha, maneno yangu ya utangulizi ni haya yafuatayo. Kama alivyoeleza katibu wetu wa JUVIKIBA mkoa, sisi ni viongozi wenu wa mkoa, na hasa sisi watu wetu ni nyinyi, ambao sisi tunatakiwa tufanye kazi na nyinyi viongozi wa wilaya. Ndio protocol namna ambavyo imekaa namna hiyo. Sasa niombe jambo moja. Wanapokuja viongozi wa JUVIKIBA mkoa huko mawilayani, ni kuombeni muwape ushirikiano, muwapokee na hatimaye muwasikilize hicho walichokuja nacho. Tumekuwa tukipata changamoto baadhi ya maeneo na baadhi ya wilaya nyingine, viongozi wa mkoa wanakuja huko, baadhi ya viongozi wa wilaya hawawapokei na hawapo tayari kuwapokea. Muda mwingine inawezekana katika viongozi waliokuja mwenyekiti hayupo, mathalan hajaja na jopo hilo. Tumekuwa tumepata changamoto ya kulalamikiwa na baadhi ya wajumbe wanaokuja huko kuwa mnawakataa baadhi yenu. Sasa hili tunaliomba, si jambo jema sana, si jambo jema. Wanapokuja viongozi hao, hawa ni viongozi na mmewachagua nyinyi wenyewe, basi wapokeeni na hatimaye wafanye kazi ambayo wamekuja au malengo waliokuja nayo huko, ili tuweze kuijenga JUVIKIBA yetu. Itakuwa sio sura nzuri wamekuja viongozi huko alafu mnasema mimi siwatambui. Watambui vipi? Kwanza itakuwa ni ukosefu wa nidhamu. Kiongozi wa mkoa amekuja alafu nasema sikutambui. Kweli imekaa vizuri hiyo?
Bado.
Haijakaa vizuri. Tumekuwa tukilalamikiwa na changamoto, na hasa muda mwingine ninapokuwa mimi sipo, wanapokuja baadhi ya viongozi huko tunakuwa tukipata hiyo changamoto. Kwa hivyo tunakuombeni ushirikiano wenu ili tuweze kutengeneza jumuiya, na sisi viongozi wa jumuiya ndio viongozi wa baraza baadaye.
Naam.
Yaani baraza miongoni mwa malengo yake na madhumuni yake ni kuwatengeneza nyinyi vijana ili baadaye muwe viongozi, muwe viongozi wa baraza. Sasa kama kijana unaanza kuwa na nidhamu mbaya chini huko, baadaye kweli unaweza kuwa kiongozi? Itakuwa mtihani. Kwa hivyo inshallah tunapokuwa huku tuendelee kujifunza na tuendelee kuwapokea viongozi wetu wa JUVIKIBA ngazi ya mkoa wanapokuja huko, lakini kuwapa ushirikiano. Na jambo jingine ambalo tunakuombeni nyinyi viongozi wa wilaya ambao ndio wajumbe wetu, mfanye kazi na viongozi wa baraza huko katika wilaya zenu. Katika wilaya huko tunao mashehe wa wilaya, tunao makatibu wa wilaya, tunao wenye viti wa wilaya. Hawa ni viongozi wakuu. Kwa hivyo mnapokuwa huko, wapeni ushirikiano viongozi hao. Kama namna ambavyo sisi tunapata fahari hapa mkoani kuishi vyema na kutengamana vizuri na shekhe wetu wa mkoa Daktari Shekhe Mustafa Rajab Shabani. Sisi tunajifahiri kweli kweli kwamba anatutuma, anatuthamini, anatutuma, lakini tunatumika. Unaweza ukatumwa alafu usitumike.
Lakini sisi alhamdulillah, Sheikh wa mkoa Mwenyezi Mungu amuhifadhi na aendelee kumweka weka. Kwa kweli anatuthamini. Anatuthamini kweli kweli katika mambo mengi sana. Na baadaye tutapeleka shukurani za dhati sana kwa namna ambavyo alivyotulea, hasa kwa miaka hii iliyopita ambayo tumepewa JUVIKIBA ndio inaanza. Hatuelewi tunaanzia wapi, lakini yeye amekuwa akituelekeza njia, amekuwa akituambia fanya hivi na tunafanya hivi. Kwa hivyo na nyinyi viongozi wa kufanya nao kazi huko wilayani ni hawa niliowataja: mashehe wa wilaya, makatibu wa wilaya pamoja na wenye viti wa wilaya. Hao ndo watu wenu huko. Usikae mbali nao wala usiwadharau. Ukamdharau katibu wako, unalidharau baraza. Usimdharau shekhe wako wa wilaya, unalidharau baraza. Kwa hivyo kwa ngazi tulizokuwepo, kwa nafasi ambazo tunazo huko, tukafanye kazi na baraza wilaya. Kama kuna jambo linafanyika wilayani huko, basi nyinyi muwe karibu kwa ajili ya kutumika. Sio kuna jambo linafanyika wilayani na wewe kijana umekaa. Wazee ndo wanahangaika kufanya kazi, wewe umekaa kijana. Haya, wewe ujana wako uko wapi? Kwa hivyo inshallah tukafanye kazi na viongozi wetu wa baraza huko chini katika wilaya zetu. Tukileta ushirikiano na sisi wenyewe tukajituma, basi tutalifikisha baraza mbali, kwa sababu sisi vijana ndio vijana tunaotegemewa baadaye, na vijana ndio nguvu kazi. Tunaweza kukimbia na kufanya baadhi ya mambo. Hata kuna miradi huko watu wakae vikao, mikutano kwa ajili ya kubuni miradi mbalimbali. Lazima jumuiya pia iwe na uchumi. Sasa uchumi tutakuwa nao vipi kama tumekaa tu? Wilayani huko ndo kuna maeneo huko, kwa umoja wetu mnaweza mkakaa mkabuni mkanunua maeneo kama jumuiya, mkafanya miradi mbalimbali kama jumuiya. Na hilo ni katika dira yetu ambayo inakuja mbele ya safari. Inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi ili tuweze kuipeleka dini mbele na Uislamu tunufaishe na jamii nzima iweze kunufaika. Baada ya kuyasema hayo, kwa ni maneno ya utangulizi, lakini inawezekana pia ni maneno, ni ujumbe, tuchukue na tufanyie kazi.